Media unaambiwa usiku wa deni haukawii kucha. Hatimaye kumekucha, na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia mashabiki wa Young Africans pamoja na mashabiki wa Simba wakijiandaa hapa kuingia uwanjani. Kumbuka ni dabi ya Kariakoo. Leo ndio ile tarehe ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, tarehe 5 ya mwezi wa 11 kuja kuishuhudia dabi ya ligi kuu ya NBC, dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unatazamwa sana pengine na kufuatiliwa sana Afrika Mashariki na Kati. Na hatimaye siku imewadia, mvua inanyesha, lakini mvua haiathiri chochote kwa mashabiki wao kuja hapa na kufanya maandalizi ya kuingia uwanjani. Tuko nje ya uwanja huu kuonyesha kile ambacho kinaendelea, na kwa sasa hii ni hali ya uwanja namna ambavyo ilivyo. Watu wako hapa wanajiandaa kuingia uwanjani, mashabiki wa Simba na Yanga wakiwa hapa. Mambo vipi?
Kama kawaida, swali, mambo yanakuwaje?
Nzima.
Mambo kama kawaida.
Mvua inapiga.
Inapiga pamoja, wamechanganya mvua mbili ya Simba na ya kawaida, lakini kipigo kiko pale pale. Yaani ili jambo likae tofauti, labda uwanja uhame.
Iko pale.
Kazi leo ipo na mnyama anakufa tatu. Hii clip iweke ndugu yangu hii. Tatu hapa naingia.
Iende.
Mimi ndo mzee mwenyewe naingia hapa shindo kushinda. We, unaona vyuma hivi? Hivi vyuma hivi. Kazi eh?
Mnatokea wapi? Mnatokea wapi?
Tunatokea tawi la Yanga Nyambwela. Nyambwela Tandika hiyo taa nyekundu. Sisi ndio sisi. Mimi ndo katibu msaidizi.
Katibu unatamba sana, pengine dabi ngumu.
Natamba kwa sababu ninajua nini tunachokifanya na kazi huku naenda kuifanya huku. Na ninamaliza kazi.
Pigani tena saa hizi.
Kuna Pacome, una Aziz Ki, una Maxi, una yao yao jeshi. Alafu wewe una masiara, masiara tushindwe inakuwaje bwana?
Leo wanakibu.
Nini? Yule Kibu, yule Rasta.
Wanakibu deli.
Ah, hamna kitu pale ndugu yangu.
Mtu asiyekuwa na baba maalum wa nini bana?
Nani wewe?
Ah, wewe unamjua anatoka wapi?
Vipi ndugu yangu?
Ah, fula fula lile tu twende kutana kuna sikiliza mjomba, hali ya hewa hii ya Tanzania si inafahamika baba.
Hali ya hewa unaiona?
Hii mama hali ya kawaida tu.
Sawa, mashabiki wako hapa wanajiandaa kuingia uwanjani. Tutazungumza nao mmoja baada ya mwingine kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Vipi ndugu yangu? Mwana Msimbazi, mambo yanaendaje?
Fresh. Eh, kama kawa. Safi kabisa.
Maoni yako kwenye mchezo huu wa leo? Nyie ndio wenyeji wa mchezo huu, mkimkaribisha.
Piga tu ni kuwapiga.
Mnawapiga ngapi?
Eh, mbili.
Mbili.
Eh, wanakula mbili.
Sawa.
Ni kuwapiga ni.
Wako hapa mashabiki hapa wa timu mbalimbali wakiwa wamejiandaa kuingia uwanjani, na mpaka sasa ni saa 4 hivi mageti yakiwa yameshafunguliwa, lakini mashabiki wanaendelea kujivuta vuta kusogea uwanjani. Tuzungumze nao pia. Vipi?
Hapo swali kama kaa.
Mzima? Mapema sana.
Ah, fresh.
Unaonaje mchezo wa leo unakwenda kuwa wa aina gani mkikaribishwa hapa na mtani wenu Simba Sports?
Ah, mchezo wa leo utakavyoenda kuwa, yani hapa ni maumivu moja kwa moja. Maana Simba kwa nimetabiri Simba anakufa mbili hapa. Mbili kwa Mkapa, Simba anakufa mbili kavu.
Umetabiri wewe.
Nimetabiri mimi kama mimi hapa.
Utabiri wako unaambatanisha vitu gani hasa pengine umevizingatia?
Ah, huo utabiri unaambatisha vitu vingi katika nafsi yangu, ni vitu vingi ambavyo naambatisha. Lakini mimi nakwambia baada ya mchezo nitafute Simba anakufa hizi 2-0.
Nani na nani?
Aziz Ki moja lazima tupie moja Pacome la pili.
Aziz na Pacome.
Aya, Azizi na Pacome.
Sawa, mashabiki wa Yanga hao nao wakizungumza kwa upande wao kuhusiana na mchezo huu wa leo. Tutazungumza nao wengi pia kuhusiana na kile ambacho wamekifuata hapa kuja kutazama mchezo huu wa leo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wapo kama ambavyo nawatazama hapo wakijiandaa kuingia uwanjani. Na bado ni mapema, lakini hali ya hewa pia haiathiri kile ambacho kinaendelea. Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo fresh.
Mambo yanaenda? Unaonaje kwanza hali ya hewa na mwitikio wa mashabiki mpaka hivi sasa?
Ah, fresh, mimi naona fresh.
Mchezo wa leo, nyie ndio wageni, wenyeji wa mchezo. Mnaahidi nini pengine kwa wachezaji wenu kutoa support na kushangilia mwanzo mwisho?
Sisi tutashangilia mwanzo mwisho, maana timu yetu haijawahi kutuangusha sisi.
Kocha Robertinho hakuwahi kupoteza mchezo tangu afike kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia ana rekodi nzuri mbele ya Young Africans. Unaona akiendeleza rekodi yake siku ya leo?
Ya.
Goli ngapi?
Mbele.
Mbili.
Mbele.
Kabisa.
Kabisa.
Nani na nani hapa?
Fili Baleke.
Fili la Baleke.
Ndio.
Mgeni rasmi.
Ah, Kibu Denis unajua.
Sawa, shabiki wa Simba huyo na yeye akizungumza kwa upande wake kuhusiana na mchezo huu wa leo. Hapo unapotazama hivi sasa ni mashabiki hawa wakiwa wanajiandaa kuingia uwanjani. Kila mtu akiwa na tiketi yake hapa, lakini wao hawajali kama kuna mvua au kuna kitu kingine chochote. Wanachokifanya hapa ni kuscan tiketi zao na kuingia ndani kwenda kushuhudia kipute hapo baadaye majira saa 11 kamili za jioni. Ni Simba dhidi ya Young Africans, dabi ya Kariakoo. Hatumwi mtoto dukani siku hii ya leo, iwe jua iwe mvua, kitapigwa. Tutaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka ambao wako hapa kwa ajili ya Kusikia kile ambacho wao wanakiamini katika mchezo huu wa leo, lakini kile ambacho wanakiona. Hawa ni mashabiki mbalimbali wakiwa wanaingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tazama namna ambavyo hali ilivyo hapa. Uwanja unapendeza kwa sababu mashabiki wameanza kujitokeza kwa wingi katika uwanja huu, na hapa ni taratibu tu zikiwa zinafuatwa kwa ajili ya watu kuingia uwanjani. Utaratibu ndio kama ambavyo na utazama hapo, mashabiki mbalimbali wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kushuhudia dabi kipute cha ligi kuu ya Tanzania bara. Mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa ligi, Azam FC anaongoza mara baada ya kumpiga goli 3 Ihefu Football Club hapo jana, lakini Young Africans nafasi ya pili, Mnyama Simba akiwa katika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya NBC. Tofauti ya michezo kadhaa yeye na anayeongoza ligi pamoja na Young Africans. Lakini kwa sasa shuhudia mandhari na mazingira ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa. Hapa nje mashabiki wao hawataki kusikia lolote, si mvua si jua, wao wanaingia ndani kuhakikisha kwamba kila mmoja anakaa anatulia na anasubiri kutazama dabi ya mwisho ya ligi, ukiachana na ile ya ngao ya jamii Tanga iliisha kwa goli 2-0, goli la Kibu Dennis Prosper pamoja na Enoch Inonga. Ukisikia Kibu ni mgeni rasmi, basi ni kutokana na ile goli ambalo aliweza kuwafunga Young Africans. Lakini ile ngao ya jamii iliamuliwa kwa mikwaju ya penalty, na hata jana mmemsikia kocha Gamondi akisema hakuwahi kufungwa na Simba zaidi ya mikwaju ya penalty ndio ambayo iliamua. Hawa ni mashabiki wa timu zote mbili, na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa wanajivuta taratibu kabisa kwa ustaarabu na utaratibu maalum wa kuingia uwanjani. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huu wa leo. Nani anakwenda kuibuka na ushindi wa alama 3? Tazama namna ambavyo taratibu zinafuatwa hapo, usimamizi wa hali ya juu, mashabiki wakijiandaa kwenda kushuhudia mbungi hapo baadaye. Tuko nje ya uwanja, biashara mbalimbali pia zinaendelea hapa, watu wakitafuta maokoto, maokoto yanazingatiwa vilivyo. Na hapa tunaangazia matukio mbalimbali ya dabi ya Kariakoo. Ni nje ya uwanja, hali ya hewa ni kama ambavyo naitazama, mvua lakini inaacha kidogo, lakini mambo mengine pia yanaendelea. Tunaendelea kuambia kile ambacho kitaajiri katika uwanja huu na mchezo huu wa leo, dabi ya Kariakoo. Niko sambamba na Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Mohamed. Hii ni Ayoma Media.